Makocha wanaofundisha soka mitaani bila taaluma ya ukocha wameshauriwa kwenda kusomea taaluma hiyo ili waweze kupata uwezo wa kufundisha soka kwa ufasaha. Akizungumza wakati akitoa mafunzo ya awali ya ufundishaji wa soka, katibu wa chama cha soka, chama cha makocha Tanzania TAFCA, Michael Bundala amesema makocha wa mitaani wanatoa mazoezi yanayozidi uwezo kwa wachezaji na kuharibu viwango vyao.
Inavyotakikana lazima taaluma iwepo. Ni kweli watu walikuwa wanaupenda mpira na wanapenda kila saa kufundisha, lakini ile taaluma namna gani wamjenge na wamwandae mchezaji kwa baadaye awe mzuri zaidi ndio walikuwa hawana. Kwa hiyo kwa hali hii tunayoifanya sasa hivi, nadhani baada ya muda fulani matokeo yataonekana kuwa ni mazuri tu, kuna mabadiliko.
Wakiona mtu kama mimi ambaye ni mama wa familia nimeingia kwenye mpira na nina train, wataona basi ni kitu cha muhimu, kwa hiyo ni rahisi kwenda kuwashawishi.
Yeye kuamini kipaji chake ndio kwamba anajua kumfundisha na mtu mwingine sio sahihi, kwamba anatakiwa kae darasani, ataelekezwa namna gani ya kwamba huyu mtu anatakiwa aanzie na hatua hii, afuatie na hatua ile.
20 wanahudhuria mafunzo hayo yaliyoandaliwa na chama cha soka wilaya ya Kinondoni KIFA. Timu ya Kingale na Iyoli zimetoka suluhu katika mchezo wa kirafiki kipipa nguvu wa kujiandaa na ligi ya kata ya Kingale wilayani Kondoa mkoani Dodoma itakayofanyika mapema mwakani. Wakizungumza kabla ya kucheza mechi hiyo, nahodha wa timu hiyo Iloi Juma Bakari na wachezaji wa timu hiyo Shaban Adam na Habibu Hussein wamesema wamejipanga vyema kuhakikisha wananyakua ubingwa huo.
Walio wadogo ndo wana uzuri sana kucheza mpira.
Na tujitahidi sana katika kucheza, angalau tuongeze vipaji ambavyo viliokufa kwa muda ambao uliopita nyuma, alikuwa hatuna mpira. Sasa hivi tujitahidi.
Kutegemea kikombe tutakichukua kwa sababu sisi ni wachezaji halali tena wa mkoa, wilaya, tumechukua kikombe mara nyingi sana. Ngao ziko hapa kijijini.
Ligi ya kata ya Kingale inashirikisha timu tano kutoka vijiji vya Iyoli, Chemchem, Tampori, Kingali na King'ang'a.